Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, ni kusalimu mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, ni kusalimu mtazamaji wa Wekeza Tanzania na nikukaribishe sana ufahamu masuala mbalimbali ya uwekezaji yanayoendelea nchini kwako na faida yake kwa taifa, lakini kwa faida yake wewe ambaye uko mahali popote ulipo, kwenye kochi lako, upo hapo ofisini na mambo mengine kama hayo, uweze kuelewa mambo yanaenda vipi, na wakati mwingine unaweza kukutana na fursa na ikakutoa kupitia kipindi cha Wekeza Tanzania ambao tunapita katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Vumilia Mwasha kuletea Wekeza Tanzania kama ilivyo ada, na mwongozaji wakati wote Wekeza Tanzania ni Eligwa Mugitu, pamoja na mpiga picha wetu Ismail Bugudha. Tukusalimu sana na tukukaribishe sana. Leo bwana, nipo mkoa namba 1 kwa viwanda nchini Tanzania, mkoa wa Pwani. Karibu sana Kibaha. Kibaha leo Wekeza Tanzania tumevutiwa kuja kufahamu kwa undani. Kuna Watanzania wamewekeza bilioni 60 kwenye kiwanda cha dawa. Nacho sio kingine bali ni kiwanda cha dawa cha Kairuki. Tumekuja hapa tudadavue na kuona thamani ya uwekezaji huu na ni kwa kiasi gani uwekezaji huu, mtazamaji, umewezesha nchi kwenye swala zima la uzalishaji wa dawa. Kwa sasa hivi ninaye mwenyeji wetu katika kiwanda hiki, naye ni Dr. Muganyizi Kairuki, ambaye sasa mimi nimeambiwa kwamba ni principal promoter wa kiwanda hiki cha dawa. Dokta, mimi nikukaribisha au nikaribishe?
Mimi nikukaribishe.
Wewe nikaribishe. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana. Karibuni sana katika kiwanda chetu cha madawa cha Kairuki Pharmaceutical Industry Limited. Nakaribisha sana mje mkuona ni shughuli gani tunazifanya hapa kiwandani, kwa sababu mnapotembelea na mkafahamu, basi ndipo hapo hadhira au public inaweza kufahamu ni nini tunakifanya hapa kiwandani.
Unaendeleaje dokta, kutoka kwenye kwa kiasi kikubwa daktari bingwa wa kupasua mpaka kwenye principal promoter pia wa kiwanda cha dawa?
Hilo jambo huwa naulizwa sana, wewe daktari wa upasuaji na kiwanda cha madawa maji tiba, lakini niwaambie kitu. Si mimi ni daktari wa upasuaji na nikazungumza na wenzangu nikamwambia, jamani, nafikiri kuna fursa hapa tuwekeze katika maji tiba, maanake maji tiba yote tunaagiza nje ya nchi, yani by 100% tunaagiza. Kwa hiyo kasema tufanye hivi, tukakaa na wenzangu tuna bodi inaitwa Kairuki Health and Education Network, ina wajumbe wa bodi. Tukazungumza kwamba ni vizuri au ni vyema tufanye uwekezaji katika eneo hili la madawa. Sio maji ya madawa tiba, maji tiba tu, lakini madawa mengine na vifaa tiba hapo baadaye. Lakini tukaanza na maji tiba, ni mpango ni kwenda mbele zaidi, lakini bado najisikia niko katika chumba cha upasuaji kwa sababu haya maji sehemu kubwa yanakwenda kwenye vyumba vya upasuaji. Nchi nzima katika chumba cha upasuaji kitakuwa na haya maji. Kwa hiyo niko katika kila chumba cha upasuaji. Naona nimetoka kwenye chumba changu kimoja nimekwenda kwenye vyumba vingi vya upasuaji wakati niko sehemu hiyo hiyo moja.
Kwa hiyo tunaendelea kuokoa maisha ya Watanzania.
Kwa hiyo naendelea kuokoa maisha ya Tanzania. Najisikia vizuri.
Dokta, uwekezaji wa bilioni 60 si mchezo, na tena umefanywa na wazawa. Ni jambo kubwa. Hebu tupe historia kidogo ya kiwanda hiki na kimeanza lini rasmi?
Kwa kiwanda kimeanza, tuanza ujenzi au kutafuta mahala pa kujenga kiwanda nafikiri 2013 14. Tulikuwa na maeneo mbalimbali, Bagamoyo, huko wapi Kisarawe na kila mahala, lakini mwisho tukakutana na hii site. Serikali ya mkoa wa Pwani ilikuwa imetangaza viwanda vya uwekezaji au maeneo ya uwekezaji. Mjumbe mmoja bodi alikiona kwenye gazeti, basi tukatembelea huku tukapata eneo, tukalinunua eneo na ndipo tulipoanza na mchakato sasa wa kutafuta fedha za kufanya uwekezaji huo. Lakini kabla hata ya fedha ilibidi tupate ramani, michoro, Tupate hata michoro, tupate hiyo nani, mpango kazi, business plan. Unajua business plan, baada ya business plan, taarifa za mashine ziko wapi, zinapatikana vipi, za aina ipi, Wapi na masoko, taarifa zote.
Masoko. Azania wakuja kupa mtaji.
Tulikwenda kwa mabenki mbalimbali, kuanzia mabenki ya nje mpaka mabenki ya ndani. Kwa hiyo hao wote kwa ujumla wao ndio waliotuwezesha kufanya uwekezaji huu. Ya, kwa hiyo ndio wametupa hizo fedha kwa kiwango fulani. Ya kwetu ambao tuwekeza kidogo, of course ukiwekeza katika miradi kama hii lazima uwe na at least kianzio kama 40% hivi, uonyeshe kama kweli una uwezo wa kutumia hizo fedha kwa kazi ambayo imekusudiwa.
kianzio,
Kwa hiyo kuonyesha kama tulikuwa tunakusudia kufanya hivi, haya majengo tuyatengeneza wenyewe na haya yote tunayaona, lakini baadaye sasa ndio
mkapata
wa nje na wa ndani wakiwemo na Tanzania.
Dokta, hebu tuende sasa kwenye swala zima la uzalishaji. Kwanza ujue kiwanda hiki kinafahamika kwamba Tanzania tunatengeneza tunaita maji ya drip. Sasa lugha yetu sasa
Drip, hiyo jina mashuhuri kidogo.
Jina kwa sisi wa Tanzania maji ya drip. Kwa sasa inaonekana kama ni kiwanda kwa ajili ya kutengeneza hile tu. Hebu tuambie uzalishaji wenu ukoje? Ni bidhaa gani mnazalisha? Kapasiti yake ikoje?
Kwa ujumla uwezo wa kiwanda kuzalisha ni kama chupa unit milioni 50 mpaka 60 kutegemeana na unazalisha chupa za aina hii. Ukizalisha kwa mwaka.
kwa
Kama unazalisha chupa za mils 100 unaweza kufika hata milioni 60. Lakini kama unazalisha za mils 500 kwa sababu ni kubwa zaidi kama 50. Sasa lakini kwa sababu hatuzalishi za aina moja tu, kwa hiyo inabidi kuna mchanganyiko wa chupa ambazo tunazalisha. Kwa hiyo speed ya kuzalisha kubwa ni ndogo kuliko speed ya kuzalisha chupa ndogo. Yaani chupa ndogo unaweza kuzalisha nyingi kwa siku, unaweza kuzalisha zaidi ya 130,000 kwa siku. Wakati hizi ni karibu 100,000 chupa kubwa. Kwa hiyo unaona tofauti, ila kwa sababu tunazalisha tofauti mapumziko na nini, kwa wastani labda unaweza kusema 30 mpaka 40 kwa wastani.
Kwa wastani. Na ni kwa kivipi mmesaidia kwa upande wa mahitaji ya nchi?
Kwa kuanzia kama nilivyosema mwanzo, haya maji tiba yote na dawa zote zilikuwa zinaagizwa toka nje ya nchi. Unaona? Sasa kwa 100%. Lakini toka tumeanzisha kiwanda hiki na imani sina hizo takwimu kwa uhakika, labda TMDA au MSD au nani wanaweza kutusaidia. Lakini nafikiri zaidi ya 80% zinatoka kwetu. Labda kuna asilimia chache zinazoagizwa toka nje ya nchi. Sasa hiyo siwezi kawa na takwimu, lakini sisi kwa hakika kwa mahitaji ambayo unayafahamu ya nchi na uwezo wa kiwanda chetu, sisi ndani ya miezi 4 mpaka 6 tunaweza kuzalisha mahitaji hayo na sehemu nyingine ya mwaka tukafanya shughuli nyingine.
Na dokta, unavyosema hivyo, una aina ngapi za dawa?
Tunazalisha drip za aina kama 10 hivi. 4 ndio mashuhuri, ndio zinazofahamika hapa, lakini tumeleta nyingine ambazo tumeanza kuzalisha nyingine ambazo hazifahamiki.
Ambazo jumla ni ngapi kwa ujumla wake?
Dawa zote kwa ujumla ziko ambazo zimesajiliwa ziko 20, lakini ambazo tunatazamia kusajili mwisho tunafikiri tafikia kama 32 hivi kwa jumla. Bidhaa ni tofauti, zinafanana fanana lakini ni tofauti na zina kazi tofauti. Tunazalisha dawa za maumivu pia. Kuna zalisha dawa za kifafa cha mimba. Zote ziko katika mfumo wa maji, lakini kazi yake ni tofauti. Base yake ni maji, lakini zina function tofauti. Haya maji tiba yanasaidia katika hii kuleta ile chumvi chumvi zinazohitajika mwilini. Na ndio yanatumika kwa wingi, ndio maana tunafahamika kwa hilo.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, nipo na Dr. Muganyizi Kairuki katika kiwanda cha dawa Cha Kairuki kilichopo hapa Kibaha mkoani Pwani, tukidadavua thamani ya uwekezaji wa bilioni 60 iliyofanywa na Watanzania na kuwezeshwa pia na benki yako ya Kizalendo. Tunazungumzia Azania Benki. Dokta, tumesimama sana afu madaktari kama nyie ndio huwa mnasimama tusimame sehemu moja sana. Bado Watanzania wengi kwenye Wekeza Tanzania huwa wanapenda waone Tukisema kiwanda na ukisasa wake na mambo kama hayo.
Kiwanda.
Vipi kwa upande wa ushindani sokoni?
Ushindani sokoni upo. Upo, kuna hatuko sisi peke yetu, kuna kiwanda kingine pia hapa nchini nacho kinazalisha na bado tunategemeana. Of course kwa wa ndani hapa ndio tunategemeana.
Kabla hatujaingia na kukutana na meneja huko aweze kutuonyesha na kutueleza zaidi ukisasa wa kiwanda hiki, tuna swala zima la ajira.
Ndio.
Tunategemea viwanda kama hivi vinavyokuja pia, lakini iwe itusaidie kwenye mwarobaini wa ajira. Hili kwa upande wa uwekezaji huu ikoje, Dokta?
Mimi nafikiri kwa upande wa ajira tumewezesha kupata ajira zaidi ya 500 za moja kwa moja zikiwa zaidi ya 200. Lakini sio hilo tu, najua sisi kuwepo kama nilivyokuwa nakwambia pale awali, eneo hili tumeleta msukumo of course kwa kuiambia, kwa kuiomba serikali sikivu kwamba jamani, tunaombeni mtukie barabara, miundombinu, maji na vitu kama hivyo, na imesikia hilo serikali kuu chini ya uongozi wa Mama Samia kwamba imewekeza miundombinu yote, sasa imewafanya wawekezaji wengi zaidi kuja huku.
Kuja Ushauri wako kwa serikali, wewe ni mzoefu kwenye sekta ya afya na uwekezaji kwenye sekta ya afya, una ushauri gani kwa serikali lakini pia hata kwa Watanzania?
Mimi nafikiri kwanza ni shukuru serikali kwa mazingira ambayo imewezesha, lakini ni si iendelee kuboresha zaidi mazingira ya uwekezaji ili tupate wawekezaji wengi zaidi. Mathalan katika swala la upatikanaji wa mitaji, mitaji na dhamana, hilo ni jambo la muhimu sana kwa wawekezaji, kujaribu pia kulinda hivyo vichache tulivyofanikisha.
Tunashukuru sana Dokta.
Asante.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Dr. Muganyizi Kairuki ambaye ni daktari bingwa wa upasuaji, lakini hii leo tulikuwa kwenye masuala mazima ya uwekezaji na uwekezaji wa kiwanda cha dawa cha Kairuki hapa Kibaha, na ni matumaini yangu umepata picha vilivyo. Sasa Wekeza Tanzania si jukumu lako letu ni kukuleta site pamoja na kudadavua mambo mbalimbali. Tutaingia ndani uone ule ukisasa wa kiwanda na mambo mengine kama hayo, na usisahau kwamba baadaye tutakuwa na mtaalamu kutoka Azania Benki ambaye atatueleza kwa kivipi miradi kama hii wanaiwezesha ili kujenga mama Tanzania. Tumpate tangazo kutoka Azania Benki alafu tutaendelea, na hii ni Wekeza Tanzania. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya kupata maneno kutoka Azania Bank, lakini sasa hivi pia tumeshabadilika na tupo sasa ndani ya kiwanda, yani ndani ya uzalishaji, na tupo kwenye engo tofauti tofauti, na mwenyeji wangu aliyenibadilisha na kuhakikisha kwamba anafuata taratibu za kimataifa ni Bi Helen Magita, yeye ndiye meneja wa kiwanda hiki cha dawa cha Kairuki. Bi Helen, tunaendeleaje?
Kwa sasa tunaendelea vizuri. Uzalishaji unaendelea na tumefurahi kwamba leo mmetutembelea na kuwaonyesha Watanzania wengine kwamba bidhaa wanazotumia kwa sasa kule hospitalini zinatengenezwa katika kiwanda hiki.
Kwamba made in Tanzania.
Made in Tanzania.
Sawa sawa.
Yes, na muda wote wakitaka kutembelea kiwanda hiki wanakaribishwa. Umewekewa drip ya Kairuki, njoo fika Tunataka kuona drip niliyowekewa jana inavyotengenezwa, basi tutakupitisha katika kiwanda hiki
ili uone kwamba tuna bidhaa ambazo tunazalisha nchini Tanzania, na ndio lengo la Wekeza Tanzania, kuonesha haya yote yatokayo nchini kwako. Ehe, Bi Helen, watu wangu wanapendaga sana, tumesema kiwanda ni cha kisasa, waone huo kisasa.
Yeah. Okay.
Tunaelekea wapi?
Asante sana. Kwanza ningependa kuelezea mazingira ya kiwanda hiki. Moja, kama umeona humu ndani huoni dirisha lolote, kwa maana hili ni jengo ambalo unajenga boma, halafu hizi kuta unazoziona ndio kuta maalum kwa ajili ya uzalishaji wa dawa. Kwa nini ni kuta maalum? Maanake unaweza kuosha na vile vile uchafu hauwezi kushikilia hapa. Ndio maana zinawekwa katika kiwanda cha dawa.
Na ndio maana ni nyeupe tu.
Lakini hapa ni nyeupe, na hapa chini unaona huu ni mkeka ambao ni wa PVC, na wenyewe sifa yake ni hiyo hiyo kwamba hauwezi kuweka uchafu, na vile vile unaweza kuusafisha kuhakikisha kwamba umeua vimelea wote ili kuweza kuhakikisha dawa inakuwa na ubora zaidi.
Kuweka uchafu.
Yes. Kwa hiyo katika jengo letu hili limegawanyika katika sehemu mbili. Kuna korido ambayo inazunguka eneo la uzalishaji ambalo ndilo tutakalopita, lakini kuna ndani zaidi ambalo sasa wale wanaofanya kazi ya kuzalisha dawa ndimo walimo, na sisi tutawaona kupitia kwenye vioo.
Hivi lakini haturuhusiwi kuingia.
Kule ukitaka kuingia kule lazima kwanza tukupe mafunzo, alafu tujiridhishe umeweza, yani umequalify kufuata hatua zote za kuingia ndani humo.
Lakini uko kwenye kiwanda tutaingia. Aise.
Ndio.
Sasa Helen, hivi mtu kuwa na uwezo kama wa kwako hivi, kuna binti ujue akiona unavyotupa nondo vizuri anatamani sasa nataka kuwa kama dada Helen.
Ndio.
Umesomea nini wewe?
Mimi kwa taaluma ni mfamasia, lakini niliyebobea hasa katika ufamasia wa kiwandani, yani industrial pharmacy.
Aha. Ah, okay.
Ndio.
Na somo lako limeniingia, umeniambia nywele zisionekane.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunaelekea wapi sasa hivi?
Asante. Sasa kwa wale ambao wanafanya uzalishaji ndani sasa wa dawa, wao hupita katika mlango huu. Kwa hiyo unaona inakupa kibali, kama uhusiki hauwezi kuingia.
Kuingia.
Kwa hiyo unasajiliwa kwa alama ya kidole. Kwa hiyo alama yako ya kidole ndio inakuwezesha kuweza kuingia katika uzalishaji.
Sawa sawa.
Ndio.
Baada ya hapo?
Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tunaenda kuona eneo la uzalishaji.
Taji yenyewe.
Ndio. Mlango huu utaona ni mwekundu, unaenda katika malighafi. Yes, sehemu ya kuhifadhia malighafi kwa ajili ya kutengenezea dawa.
Sasa na hapo po Helen, malighafi ya hizi dawa mnazotengeneza hapa ni nini?
Na malighafi hizi ni tuseme ni nyingi, ni chumvi na viambata au tunaviita sana viambata vya dawa ambavyo vina uwezo wa kutibu. Kwa hiyo viambata hivi huwa katika grade ya kifamasia, yani pharmaceutical grade. Maana unajua tuna technical grade, food grade pamoja na pharmaceutical grade. Kwa hiyo utaona kwamba kemikali hizi au viambata hivi lazima viwe vimekizi viwango hivyo. Na ambaye anathibitisha kama kweli ni malighafi unayoingiza imethibitika, huwa tunapata kibali kutoka mamlaka ya dawa TMDA. Anakuthibitishia kweli wewe ulikonunua malighafi hii inaweza kuwa kiambata cha dawa, alafu anakupa kibali cha kuingiza. Kwa hiyo inapofika ndipo huwa tunafanya uhakiki wa ndani kuhakikisha kama kweli kile tulicho oda ndio hicho tulichopokea.
Aha. Pokea ndio chenyewe.
Then baada ya hapo sasa inaenda kwenye mchakato wa kuweza kuzalisha dawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika kiwanda cha dawa inapopita malighafi huwa hapiti binadamu.
Sawa. Ehe. Ehe.
Sasa hapa ni sehemu ambapo huwa tunahifadhi malighafi, na hizi unazoziona ni malighafi mbalimbali kwa ajili ya dawa sasa tunazotengeneza.
Na malighafi hii ya kiambata, najua malighafi kubwa ni maji.
Malighafi kubwa ni maji.
Kwa asilimia ngapi?
95% ni maji. 5% ndio sasa kiambata ambazo ndio hivi tunavyoviona.
Na kuna ambavyo vinapatikana hapa nchini au vingi vinatoka nje?
Kwa sababu grade hii ni ya pharmaceutical grade, bado hapa Tanzania hatujaweza kutengeneza mpaka kwenye ngazi ya pharmaceutical grade. Kwa hiyo yote tunatoa China pamoja na India. Lakini tuna malighafi ya plastiki, hiyo unaiona kwenye mifuko myeupe ambayo inatoka nchini Korea. Korea ya Kusini. Ndio.
Hii si ndio ile inayotengeneza zile chupa?
Hii ndio inayotengeneza chupa. Ndio.
Aha, sawa sawa.
Kwa hiyo hii malighafi tu yenyewe ina wadhibiti zaidi ya 11.
Na wote lazima wakague huu mzigo mmoja, Wote wa kwetu wa ndani lazima wakague ndio wajiridhishe kwamba sasa hii consignment inaweza kuondoka.
Wa ndani na nje. Baada ya hapo sasa ndio twende tuone kiwanda chenyewe.
Yes, baada ya hapa sasa tunaanza kabisa uzalishaji. Hapa ndio sehemu ya kwanza. So katika sehemu hii ni sehemu ambayo ni mashine inayo chukua zile chenga chenga za plastiki au tunasema plastic granules kupeleka katika mashine ya kwanza ambayo tunaita mashine ya injection.
Okay.
Yes, na dirisha hili ni dirisha ambalo linatufanyia mawasiliano kati ya sehemu ya uzalishaji na watu wa maabara ya udhibiti ubora. Kwa hiyo kila hatua haijaenda nyingine, lazima tuweke sample, ahakiki ubora uko sawa, then anaendelea sema endelea na hatua ya pili.
Wanaonana.
Tunakuja katika mashine hii ambayo ni blowing. Kwa hiyo mashine hii kazi yake kubwa ni kuweza sasa kupuliza chupa kutoka katika hizi preform na kuwa kwenye chupa kamili. Kwa hiyo utaona ndio zote zimebebwa pale kwenye mashine, zinaenda zinafika katika sehemu ya kupulizwa na inapulizwa inakuwa chupa kubwa.
Sawa sawa.
Yes.
Baada ya hapo?
Na hapa pia ni sehemu ya kujaza dawa sasa. Kwa hiyo chupa inaoshwa kwanza, alafu inajazwa dawa na hapa ikifika inakuwa imefunikwa. Yes, yeah.
Alafu ambapo hivi vitu vyote ni automatic.
Vyote ni automated. Yes, vinaenda vyenyewe kwenye utakasaji na inaelekea kwa ajili ya kuwekewa lebo na kufanyiwa uhakiki ubora ili iweze kwenda sokoni.
Sokoni. Kwani una shift?
Tunafanya kazi masaa 24 siku 7 za wiki.
Masaa 24?
Masaa 24 siku 7 za wiki. Sehemu ambayo wana hakiki kila chupa inahakikiwa kwamba ndani yake haina particle yoyote. Kwa hiyo kwenye alama nyeupe ataona particle nyeupe ya nyeusi ya rangi, na kwenye background nyeusi ataona particle nyeupe. Yes, yeah.
Hapa ndio tumeona binadamu wako busy zaidi.
Na baada ya hapo sasa huwa inaenda katika kufanyiwa labeling sasa.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni matumaini yangu kwamba tumetembea pamoja site kwa maana ya kiwanda hiki na umejionea kiwanda cha dawa cha Kairuki na umejionea tunavyosema thamani ya bilioni 60 kwa uwekezaji wa kiwanda cha dawa Tanzania ambacho kinawezesha mahitaji ya dawa hapa nchini. Tunamaanisha kitu gani? Na meneja wa kiwanda hiki Helen Magita. Na meneja wa kiwanda hiki Helen Magita ametupitisha na kutupa licha ya kwamba tumeona uwekezaji, lakini tumepata na darasa pia kwenye swala zima la uzalishaji wa dawa kama hivi. Hii ni Wekeza Tanzania na sasa hivi ni ule wasaa wa kufahamu sasa project finance, uwezeshaji wa project kama hizi kutoka Azania Bank huwa zinafanyika vipi, ili wewe Mtanzania mwenye fedha zako uende ukawekeze, lakini pia mwingine uweze kuona fursa mbalimbali ambayo inapatikana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya kuyaona hayo na kuona ni kwa kiasi gani Watanzania wanawekeza, tena wanawekeza kwenye maeneo ambayo yanatoa huduma muhimu kwa Watanzania kama kilivyo kiwanda hiki cha dawa cha Kairuki. Hivi sasa ninaye meneja wa Azania tawi la mawasiliano, Emiliana Mbuya.
Asante.
Uhali gani mrembo?
Namshukuru Mungu.
Uko vizuri eh?
Niko vizuri sana.
Leo hatimaye tumefika kwa mdau wenu mkubwa sana ambaye Azania Benki inawezesha.
Amen.
Nikasema ni muhimu watazamaji wakafahamu kuhusu hii bidhaa yenu ya Project Finance, kuwezesha miradi mbalimbali. Hii imekaa vipi kwa upande wa benki ya Azania?
Azania Benki tuna hii product ya Project Finance ambayo tunawasaidia Watanzania wenye maono ya kuwekeza kwenye vitu mbalimbali kama ambavyo dira ya Tanzania sasa hivi ya serikali yetu ya Tanzania inavyohamasisha watu kuwekeza kwenye vitu Miradi mbalimbali. Kwa Azania Benki tunatoa loan ya hiyo project finance kuwasaidia. Yeye mteja atainvest kwa 40%, kwa sisi tutamsaidia kwa ile 60% ili aweze kukamilisha ndoto yake.
Kwa hiyo haijalishi ni mradi wa ngazi gani, lakini kama ameshawekeza tu kwa asilimia 40, 60 mnampa bila tatizo lolote.
Yes, tunampa bila tatizo lolote. Tunaangalia vigezo na masharti kama viko sawa sawa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Najua Emiliana utasema kwamba njooni pale Mawasiliano Tower ili mpate vigezo na masharti, lakini tudokeze sisi wawekezaji tayari tumeshawekeza asilimia 40, labda mradi wangu ni wa bilioni 20, tayari nimeshawekeza kama bilioni 8 hivi na ndio nataka kuja kumalizia. Ni vigezo na masharti vipi ambavyo vinatakiwa tuzingatie kabla hatujaja?
Cha kwanza lazima huo mradi uwe unatambulika na serikali, dokumenti zote ziko vizuri, kwamba nani hiyo eneo pia limethaminishwa, lina hati tayari ya kwamba tunaweza kumeasure kwamba mradi wake uko vipi na unaweza una faida gani na utakuwa na cash flow ya namna gani.
Na ni miradi ya aina gani ambayo mnakutana nayo hasa sana sasa hivi?
Tuna finance miradi ya aina mbalimbali, wenye viwanda, wenye shule, wenye kujenga mahoteli na vitu mbalimbali, vyote tuna vifinance. Cha muhimu tu mteja awe ametimiza hiyo vigezo na masharti.
Lakini vipi kwa upande wa muda wa mpaka aje aanze kuprocess mpaka kupata huo mkopo, inaweza kachukua siku ngapi?
Kikubwa ni documentation zote zikiwa zimekamilika, benki, maafisa wa benki ya haraka wataweza kuishughulikia ombi la mteja. Ni kwa muda mfupi sana jambo lake litakuwa limekamilika.
Wekeza Tanzania, tukupe fursa ya kuzungumza na wawekezaji popote pale walipo.
Kwa niaba ya Azania Benki PLC ninawakaribisha wawekezaji wote wa Tanzania. Karibuni sana Azania Benki PLC muweze kuwekeza pamoja na sisi. Tutawasapoti, tutashauriana, tutaanzia wapi, tunaenda wapi mpaka tutafika mwisho wa kwenye kutimiza malengo yenu. Karibuni sana Azania Benki PLC.
Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Bi Emiliana Mbuya ambaye ni meneja wa tawi la Azania Bank pale Mawasiliano Tower, akiwa anatudadavulia kwa undani tunavyosema kwamba wana bidhaa inayoitwa Project Finance, uwezeshaji wa miradi, tunamaanisha kitu gani na ni aina gani ya miradi ambayo inawezeshwa na masharti, na ni kwa kiasi gani wewe ambaye ni mwekezaji na una mtaji, umeshaanza na unahitaji kuongezewa mtaji, Azania Benki ipo kwa ajili yako. Ndio eneo lao waliobobea zaidi kuhakikisha kwamba unapata mtaji na unawekeza. Ni matumaini yangu kutoka Kibaha mkoani Pwani, mtazamaji, umejionea uwekezaji wa kiwanda cha dawa cha Kairuki na umejionea faida yake kwa nchi na taifa kwa ujumla. Na hii ndio lengo la Wekeza Tanzania, kuhakikisha unafahamu yote yanayohusu uwekezaji, na tukiwa tunapewa nguvu vilivyo na jeuri yote na benki yako ya kizalendo. Hapa tunazungumzia Azania Benki na wanakuambia benkika, kila kitu kiko kiganjani. Mimi ni Vumilia Mwasha kwa niaba ya mwongozaji wakati wote Wekeza Tanzania ni Ligwa Mugitu pamoja na mpiga picha wetu Ismail Bugdha. Nikutakie wakati mwema, endelea kutazama TBC1, endelea kutazama Wekeza Tanzania.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.